Kithure Kindiki has dismissed calls for him to cut ties with the government, vowing to continue fighting for the Mount Kenya region's place in the Kenya Kwanza administration. As Quinto Wafula reports, Kindiki is now pushing for greater unity in the region while signaling the need for cooperation with former President Uhuru Kenyatta.
Salamu ya watu ya Mitongo.
With just less than 13 months remaining before the next general election, political gatherings have increasingly evolved into platforms for negotiating positions in the next government and shaping the country's future political landscape. Addressing thousands of farmers during the 11th annual Meru Dairy Farmers Field Day at ASK Gitoro Showground in Meru County, Deputy President Kithure Kindiki declared that he would not walk away from the government he helped build, saying he could not build a house only to hand it over to others.
Najua tumeongezeka, kina Oparanya wamekuja, wamekaribishwa, lakini hatutoki, hatuwezi waondokea. Tutang'ang'ana tukiwa hapa ndani kwa sababu hii ni serikali yetu.
Kindiki further urged Mount Kenya residents to remain within the ruling Kenya Kwanza coalition, arguing that the region stands to gain more through the current administration. He claimed that the opposition alliances have already distributed key positions among other regions, leaving little room for Mount Kenya interests.
Ile pande wamepangana, number 1 imeenda, number 2 imeenda, number 3 imeenda, number 5, number 10. Sasa tuko number 20 kwa ile pande ingine.
The deputy president also emphasized the need for Mount Kenya leaders to speak with one voice while expressing his readiness to work with former President Uhuru Kenyatta in pursuit of regional unity.
Siku alikuwa na kesi kule Hague wakiwa na naibu wake wa siku hiyo Rais Ruto. Mimi nilikuwa wa wale mawakili ambao tulikazana mpaka akarudi hapa Kenya, kisha ya kwamba hii jamii imekaa vile tuliipata. Hatuwezi kukubali hii jamii ya area hii iongee kwa lugha tofauti.
On the economic front, Kindiki commissioned a new animal feeds factory aimed at lowering the cost of livestock feed for farmers. He also announced a 2 shilling increase in the farm gate price of a litre of milk effective next month, describing the move as a part of government's efforts to improve returns for dairy farmers.
Sababu lazima tusukume hiyo bei mpaka mkulima wa maziwa akuwe tajiri kama matajiri wa sekta zile zingine. Na kutoka next month tarehe 1 Jumamosi ijayo, ile maziwa itapelekwa mkulima, ile pesa itakufikia mfukoni itakuwa shilingi 52.
Ni fire ni moto sana.
Quinto Wafula, TV47.
Fire 14 liters per day.